So we need to style up. Raila Amolo Odinga, as much as you are in the broad-based government, ensure that resources zinafikia common mwananchi. We are not going to praise you for nonsense because you are our leader. So how many leaders? Kwani unafikiria ukikufa tutakuwa na leaders? Kenya will not die because we will lose these leaders. You are leaders of today, we are leaders of tomorrow. Do you mean tomorrow there will be no leadership? Because Raila is our kingpin. So yeye ni kingpin kwake. Kwa taifa anafaa kutuletea maendeleo, na tukianza kuzungumza siasa kama hii kutakuwa mabadiliko kule, lakini sisi tunaangalia saa hii Raila amesemaje? Raila amesema Ruto tano tena, bas Ruto ni mzuri, Ruto ni mzuri, hakuna kitu ingine mtatuambia. Ati Gachagua amesema mlima kuna telezi because Gachagua is controlling mlima, but they are bargaining for their own benefit. Sikia, Gachagua aliitishana 10 billion. If it is true, were you going to benefit? So when they come up kwa ground, what we need is job and job and job. Bwana Rais Ruto, wakati ulikuwa hapa katika tour yako ya Nairobi, hapa Umoja uliahidi vijana ya kwamba kazi mtaani utaongeza vijana. Tunaona siku zinasonga kukimbia mbio sana. Umepanga tour Mount Kenya. Tafadhali, wakati unaendelea na tour ya Mount Kenya, hakikisha kwamba zile promises ulipeana za tour ya Nairobi zinatimizwa. Saini na zaidi ya majina vijana 3,000 wamejiandikisha hapa bunge leo. Kile ambacho wanataka ni kazi. People flocked Jacaranda because they are unemployed. Those are the issues we need to be discussed here. Not who is our kingpin and who is not our kingpin. Right now they are strategizing. Hakuna maendeleo popote. They are just strategizing, roaming the country left, right and center like lost sheep. How I wish I had authority. Hao viongozi ningegonga viboko kutoka Mount Kenya warudi kwa maofisi zao wafanyie wananchi kazi. They are just wasting resources. Hebu enda angalia budget ya serikali kama kuna mahali there was budget for roaming around the country promising us what you are going to fulfill. Yet you had not fulfilled what had gone before. So Mr. President and your delegation, we don't need your tours anymore. We need you to work for our people. Hizo pesa, hizo magari na manini mnatumia, wekeni vijana wapate ajira, hospitali zetu zipate dawa, na hiyo ndio siasa yenye tunataka. Hizi siasa za sijui nani na nani na nani wameungana, hao zote ni wenda wazimu wamekusanyika kwa nyumba moja. And me, I'm worried. I'm worried, for sure I'm worried. I don't, sipingi mtu kukuwa awarded as best performing leader. But the question is, in which country are you best performing? In a country where SHA is not working. In a country where there is joblessness kwa youths. In a country where security is a problem. In a country where ufukara na vifo za left, right, center. Malaria is still killing people in Kenya. Malaria. Malaria. For how many years will malaria be killing us? Then you want to be celebrated as number one. You are number one amongst the cripples. In fact, hizo award and wastage of hizo vitu utafiti zinafanywa, ziletwe kwa mashaa, watu wakatibiwe, ziletwe kwa mahospitali. Hizi kongamano za viongozi left, right and center, they are not benefiting us. Small countries are overtaking Kenya in terms of development. Why? Because wananchi wameamua kuwa zuzu wa kuambiwa ya kwamba Raila amesema tuendeni, bas. Gachagua amekataa, tuendeni. Like right now, if you go to Mount Kenya and you call Ruto, Gachagua anasema ya kwamba mnafaa kukua bribe ndio mwende mshangilie. Do we look like bribe, watu wa kukua bribe? We need development, we don't need your money. Make us know how to make money. Stop dishing out money for us. We don't need your money. Thank you, Mr. Speaker, sir, for all those many remarks. Naachia kwa hapo. Nikimalizia.